Sio kujidhalilisha, sio.
Ya Mungu nakwambia, mambo unayopenda wewe, wewe unapenda kujidhalilisha. Alafu hakuna siku utakao kuja kupewa heshima ukiwa unafanya hivyo.
Yaani wewe usiende kuona wazazi wako kwa sababu ya kupata heshima.
Hivi kweli wewe kabisa unarudi kule ulipokulia kabisa tokea mdogo na nini na nini, alafu unarudi mtu mwenyewe upo kama hivyo.
Sasa hizo ni dalili za uchawi. Ujue uchawi unakuwaga ni kitu kimoja ambacho kinakufanya ujitenge na familia au watu wa muhimu, kwa sababu wewe hutaki kuona eti huwezi kwenda kumuona mama yako au baba yako kwa sababu huna hela, au kwa sababu umezaliwa eti sehemu ile umekulia hapo, hutaki kurudi nyuma.
Uchawi vipi? Ah, jinga kama jinga. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hizo dharau, yaani umesikia? Unaporudi mtaani lazima uwe unaelewa kwamba ukifika pale mama unampiga sijui na unga, unampiga naye kiasi cha hela dingi, naye unampiga hata pombe, yaani una madogo madogo hapa una clear kila kitu. Alafu kitu kingine sasa, wale waliobakia wale watu wa mtaani waliokuwa wanakuona wewe sijui umenini umenini, umekuwa umefanya hivi, umefanya matukio ya ajabu kibao. Sasa wale pale wanakuwa wanakuheshimu. Unaenda unatulia hata kwenye kioski cha mtaani pale. Unaona bwana, unatulia pale, unampiga usoda, unampiga nini, yani unavimba fulani.
Wewe unatafuta majivuno.
Sasa wewe unatoka na dread zako hapa unaenda kila siku. Mimi nakuangaliaga tu, unaenda tu kwa mama yako unarudi, unaenda kwa mama yako unarudi. Sometimes bi mkubwa mwenyewe anakuona wewe kama ananilii zumbukuku.
Ina maana unaenda kutafuta majivuno kwenu. Kwa hiyo unaenda kuwaonyesha sasa kwamba nilitoka, nimerudi, nataka nimtubu, mtubu kwa ajili yangu.
Sasa unarudije nyumbani hauna hela wewe, wakati watu wanajua kabisa umetoka umeenda kupambana bwana wewe. Mimi nakwambia
Hivi unajua kama wazazi wako wewe ndo faraja yao. Yaani mtoto anapokuwa kafika, iwe ana hela au ana hela, wewe ndo faraja.
mavi.
Kweli?
Yaani wewe uende bila hela afu mzazi akuone wewe faraja, unamfariji nini? Wakati umeenda pale unamkuta hana chumvi, hana nini, hana nini, afu eti wewe umeenda tu unasema unamfariji, kama so uchawi ni nini?
Sasa hivi kwa mfano mama yako anaumwa, alafu hela huna, uende kwa afe wewe kwa sababu huna hela hutakiwi kwenda.
Ah, inategemea na ugonjwa wenyewe. Eti kaamka anasema sijui malaria sijui nini, hiyo anakaza atapona tu.
Uendi.
Mimi mwanangu kwenda nyumbani hivi kama sielewi, siendi ng'o.
Hapo mimi naona.
Mwaka mimi mwenzio namaliza mwaka huu.
Mimi mwanangu unaweza ukatoa hata kafara mtu wako akarudi.
Ah, sio kutoa kafara. Mimi mwenzio, mimi nilivyojiwekea, mimi mwanangu sipendi fedhea. Maisha yangu yote sipendi fedhea. Yaani napotaka nikifika hivi ndugu wenyewe nani waone kabisa hapa mwanaume kafika. So nafika pale tena kinyonge, kwa sababu ukienda hao madogo wenyewe wana tabia za kutesti. Kaka, naomba hela ya juisi. Alafu eti wewe umeenda pale tu kupeleka sijui dread zako hizo unaenda eti nimekuja ku
Sasa si unatoa ahadi, kwani ahadi, yani ujue kuna kitu kinaitwa kufariji. Kufariji sio lazima eti kwamba umfariji mtu kwa hela, hata maneno. Maneno yako yanaweza akamtoa mtu kwenye stress au kwenye dhana aliyopo, akarudi kwenye njia yako ya usawa. Sasa wewe unasema eti madogo akinitesti nataka 2000 au buku. Hamna, unaweza kumwambia mdogo wangu kuna njia moja mbili tatu, ngoja, unampa ahadi pale kwamba bwana ngoja
Wewe endelea kukaa hivyo hivyo mwanangu, ah? Hivyo unajizalilisha.
Nini tena?
Acha kwenda kwenu ovyo ovyo.
Nini tena? Mmeanza kubishania mpira.
Udogo bora anko wewe anko mtu mzima.
bora hata mpira anko. Huyo anabisha ujinga. Yaani kuna vitu vingine ni vya kijinga mtu anabisha.
Wewe ndo mjinga, bora mimi nabisha ujinga. Wewe ndo mjinga kwa sababu hapo umeona huko.
Kama kikosi cha Barcelona tuko vizuri. Barcelona
Achana na mambo ya Barcelona na gani, wewe mpira wenyewe
Achana na mpira. Sio hapa tunaongelea mambo ya msingi.
na mambo ya msingi.
akizulumishi tu.
Huyu bwana namwambiaje?
Mpira ambao kizulumishi Barcelona siku imeshinda kwa uzulumishi.
Sasa wewe uone
Imempiga mtu goli nne safi, kuna uzulumishi gani?
Huyu ana machungu ya kufungwa, achana naye.
safi vipi?
Umeona sasa hapa ndio tunazungumzia jambo moja la msingi sana duniani kote, kwenda kuona wazazi hata kama huna kitu.
Sasa huyu dogo ana kawaida yake eti kila weekend yeye anajipeleka tu. Alafu anavyoenda yeye sometimes anaenda haelewi. Umeona bwana, sometimes anaenda tu kama kapuku.
Sasa mimi si faraja ya mzazi.
Mimi namwambiaje, mimi siwezi nikaenda kuona wazazi au nikarudi mtaani nilokulia hivi hivi bila hela. Hiyo dharau mwanangu wako.
Mimi faraja ya mzazi lazima niende.
Kule kuna mademu zako wa zamani au vipi bwana? Kule kuna wana ambao walikuchukulia wewe sijui namna gani, na wanajua kabisa, ujue mtu asipokuona muda mrefu anaona wewe umeenda kupambana.
Mama anasema gani?
Alafu wewe tu unarudi tu hivi hivi kinagaubaga eti oh, nimekuja kukuona wazazi wangu, nimekuja kukuona mama.
Yaani kuna kitu inatakiwa ukielewe.
Unaenda kumuona vipi? Usichizi huko.
Wewe mwenyewe kuna kitu unatakiwa ukielewe.
Kitu gani?
Kwa sababu unajua wazazi, umeona wazazi? Mzazi hata usipokuwa na chochote kile. Yaani akikuona tu ukiwa mzima hauna kovu hata moja, mwaka mzima umekaa mbali na yeye. Alafu siku anakuona hauna hata kovu hili moja.
Hicho.
Yaani kuna kitu ana enjoy. Tena anajua kabisa kwamba mwanangu anaishi sehemu salama. Lakini akiwa mama hataki akae mbali, hamna mzazi anapenda kukaa mbali na mwanae.
Ila sema tu kwa sababu ya maisha yetu ndio anafanya hivyo tuwe mbali. Lakini kwenda kumuona mzazi yaani ndio usipokuwa na hela kwanza ndio kakuzaa, afu yeye hajakutengenezea njia yote ya hela, wewe ndio unapambana.
Ndio uende mikono mitupu.
Kwa hiyo hata ukikosa, yani hawezi kuumia sana kwa sababu anajua
Nyie ndo mnaenda kuwazidisha wazazi wenu machungu, aone kweli mwanangu nipatapotea.
Yaani sio machungu. Sio machungu wala sio patapotea.
sasa haya.
Kama anko anavyosema, furaha ya mzazi ni wewe.
Yeye yani mzazi wako akuona ukiwa na afya tu njema. Ndio maana wazazi wenyewe ukiongea naye kwenye simu, yaani akwambia tu hata kwamba buku sina, lakini ukiwa uko salama, sawa sawa mwanangu utapata kusikia.
Anakuektia wewe huyo.
Hakuna mzazi atakayekususia. Yaani wewe mzazi wako kabisa aliyekuzaa kwa uchungu, kakulea kwa uchungu, ana uwezo wewe ukakosa kitu akaja akakununia. Hayupo huyo mzazi. Yaani ukimwona mzazi kama hivyo ujue kapewa tu akulee, sio wa kwako.
Hata siku moja.
Wewe unaweza kwenda omo tu hivi hivi, umeenda tu kusalimia ume muhimu wake.
Tena ni kitu muhimu sana kwa sababu kwanza kuna vitu vingi unajifunza kwenda nyumbani. Kwa sababu unapoenda nyumbani kila siku unaweza ukaendelea kupata hasira mpya. Unaweza ukakaa hapa saizi unaishi tu maisha kwenye taa muda wote, kwenye mara umeenda kunywa bia, mara umeenda wapi, umeenda wapi, umeenda wapi. Lakini ukienda nyumbani, kitendo tu cha kumwona bi mkubwa wako asubuhi haelewi, mchana mmekula kwa kusuasua maharage mzee wa kazi yanaelea,
Basi ndo dharau hizo.
sio dharau, unazidi kupata moyo wa uchungu kwamba haya maisha haya.
Utafute hela kwa udi na uvumba.
Kwa sababu muda mwingine mwenyewe uko town hapo unakula chips, alafu mama yako hizo chips yale. Kwa hiyo siku ukikaa kule ukiona mama anakukula dagaa anakukula nini, na hata siku akwambia bwana mama nina shida, wewe unajua kabisa kwamba kweli mama yangu ana shida hii. Lakini sio umekaa tu ili miaka miwili tu mbali naye umuone. Wewe unapata hela unaenda kula na mademu kwa nini? Hata mama yako akupigia.
Mi mpaka nizipate, yani mpaka nielewe kweli kweli ndo naenda kwako.
Sasa upate utapata lini? Utapata lini? Yaani kuhusu kupata hata dua zake yeye pia zinasaidia na wewe upate. Kwa hiyo hata akikuona hivi, akiwa anajua kabisa mwanangu kweli hana kitu.
Sasa we kweli eti mimi nimehangaika nimepata 20,000 huyo nikimbie kwa bi mkubwa.
Kwa hiyo unaona bora umfuate ule mpenzi wako utumie naye 20,000 kuliko kwenda kwa mama yako.
Sasa 20,000 inatosha nini? We bana, kwa bi mkubwa inabidi unaenda unaelewa. Faza mwenyewe akikuona anaona kweli hapa mtu
Yaani unapata dharau ukiwa hauna hela ni ukweni tu, lakini sio kwa mzazi wako aliyokuzaa. Ukweni tu kwenda mikono mitupu ndo, kwa sababu wale si watu hawana uchungu na wewe, wale pale kama umenunua mtoto wao.
Na hapo kimaslahi na wewe.
Ehe, wale umenunua mtoto wao. Kwa hiyo ukienda tu pale unajua sasa ehe, baba kafika tumepona. Lakini sio mama yako mzazi kwamba hata akija sasa mwanangu katoka mjini, lakini baada ya kumwambia mama mjini 1 2 3 4, ndo anaanza kukuonea huruma na kuanza kukuombea. Kama kuna visehemu vya kukupitisha pitisha mnaanza kuhangaika pamoja, lakini sio ukweni. Ukweni ndio waendage mikono mitupu.
Nakukumbusha ile tukio ulioniambia lile la kwa shangazi yako. Sasa alikufukuza wewe. Angekuwa bi mkubwa angekufukuza.
wewe bwana.
Bi mkubwa anakufukuza
Sasa
Mkubwa hawezi kufukuza.
anakufukuza.
shangazi unaweza ukafananisha na bi mkubwa.
Shangazi yako akakufukuza uende unapojua, na ikiwa hajui wewe unaenda wapi muda huo wala unafanya nini. Ila bi mkubwa hawezi kukufukuza.
Mimi naishaambia, mimi dharau sipendi.
Kwanza ndo angekupokea, angekuweka chini.
Sipendi kabisa dharau.
Yaani sio dharau. Sasa hapo unapoenda ni wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira ya kudharaulika, kwa sababu kwanza hauna kitu, alafu pia umekimbia nyumbani, wewe ni mkimbizi. Unaishi sehemu ambaye hata ukipata majanga urudi tena nyumbani unakuwa huna tena akili. Lakini ukiwa unarudi kila siku ya siku, watu wenyewe kwanza nyumbani wanakuzoea juu kabisa, huyu jamaa yupo town lakini bado hajajipata. Yaani wenyewe wanajua, kwa sababu mtu aliyejipata ukirudi nyumbani unajua kabisa ukajipata.
Nuru unakuwa nayo.
Ila kama hujajipata unajua kabisa anakujaga yule mambo bado.
Hivi mnajua kabisa mnachokiongea kinapita hapa kinatokea huku dirishani.
Sasa hiyo ni wewe tu kuamua kuelewa.
Mimi siwezi kukubali dharau, full stop. Wewe mtoto wa mama, wewe endelea kwenda hivyo hivyo, ndio maana utazidi kudharaulika. Msikilize tu madevu.
Kwa hiyo unataka upate shilingi ngapi hapo? Ndio uende.
Umesikia? Yaani mtu
Anko.
akishaamua kuwa mjinga, mtu akishaamua kuwa mjinga, yaani hata ufanyeje? Labda tu Mungu mwenyewe aamue, lakini sio wewe kumbadilisha, kwa sababu anakuwa na imani zake.
Anakuelewaje?
Sababu huyu jamaa ukimwangalia ana imani potofu.